Advance TV. Kigogo cha Bucha.
Habari mpenzi mtazamaji wa Kigogo cha Bucha, hii ni Advance TV, mimi ni Chief Maktaba nikuletea habari mbalimbali zinazohusu miundombinu mitikasi inayojiri mitaani. Hapa kama unavyonijua, mimi napenda wale ambao wanajiita wajasiriamali katika maisha yao, hawapendi kulalalala kama mateja. Bwana, mambo vipi?
Ni poa kama kawaida.
Shwari kabisa. Hebu waambie unaitwa nani na huu ni mtaa gani?
Bwana, huu ni mtaa wa Kilakala. Hapa ni stand CCM. Kwa majina naitwa
Anacheka jina lake, yani kwamba akilitaja unaweza ukamtafuta. Sio mbaya, atarudia atatuambia jina lake nani.
Unajua hilo nakata afu nyingine.
Twende.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Osman Suma, kwa maarufu naitwa Kibamia. Na hii ndio ofisi yangu. Ya, hapa ndio Kibamia Library.
Hapa ndio Kibamia Library. Kama unavyojua masuala ya library yana mambo mengi sana. Katika mambo hayo ya library ambayo yana mambo mengi, watu wanahisi, wengine wana uhakika. Lakini wale wanaohisi leo acha tuwajaze. Ni kweli wanachokihisi? Eh bwana Kibamia, wanasema mara nyingi nyinyi mnaofanya kazi katika hizi library mnakuwa wake za watu, madada za watu, wanafunzi, ndio sehemu ambazo wanakuja kujifichia na nyinyi ndio mnawaficha. Ni kweli?
Hamna kitu kama hicho, isipokuwa wao ndio wateja wetu wakubwa sana, unajua. Wake za watu, hao wanafunzi, watoto wadogo, yani hivyo.
Kwa nini wanapokuja wanaume wanakuwa hawachelewi, lakini wanawake wanaweza kutadi masaa matatu hapo hapo?
Inategemea na mtaa uliokuwepo. Ila kwa mimi hapa ni ofisi yangu hapa, wateja wangu ni watu tofauti tofauti. Yaani
Hii biashara toka umeanza kufanya ina kipindi gani?
ana miaka 4 sasa hivi.
Miaka 4. Ni miaka 4 ulikuwa hapa au kuna sehemu ulianzia?
Yaani hapa hapa, nilikuwa hapa hapa.
Okay. Kibamia Library ipo Kilakala kama mwenyewe alivyokuambia hapa stand CCM ndio ambayo hii Kibamia Library ikiwa inashiriki katika shughuli zake za kusambaza filamu za Kitanzania, za Kizungu, Nigeria na dunia kwa ujumla. Unapata hapa series na single movie. Swali kwake, upatikanaji wa hizo kazi upoje? Yaani yeye anazichukua kwa staili ipi na anauza kwa staili ipi?
Upatikanaji wa hizi kazi, tunaenda tu tauni, kuna watu ambao wanauza hizi kazi na ambao niko nao tangu muda mrefu, tangu nimeanza hii biashara. Kwa hiyo nikifika mimi kununua tu nakuja kusambaza hapa.
Taarifa nimepata kwamba kuna wengine sasa wanasambaza kupitia mtu kwa mtu, nyumba hadi nyumba. Hii nayo ina faida ama ina hasara upande wenu?
Kwa library kama library, kwa mfano kama labda ma DJ hawa ambao wanatoa series hizi, kuna ma DJ wengine wanauza Kariakoo, kuna ma DJ wengine wanakuletea mpaka ulipo. Kwa wale ambao wanakuletea mpaka ulipo, changamoto iko hivi, unaweza ukaniletea mimi hapa kazi hapa mwenye library kama mimi Kibamia, ukaniachia kazi zako hapa. Mimi nina watu wangu ambao najuana nao wenye library kama mimi. Kwa hiyo mimi nawapigia simu, bwana, mzigo DJ Falme ninao hapa. Wanakuja hapa wanachukua kwangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa yeye nakupost. Ushanielewa.
Na series za Kizungu, za Kitaliano, sijui za Kituruki, Korea na sasa hivi kuna series za Kitanzania. Katika hizi ipi ambayo ina faida kubwa kuliko mwenzie?
Sana sana ni hizi siri za kibongo hizi.
Za kibongo.
Kwa sababu siri za kibongo bwana zina gharama, kwa sababu siri za kibongo fikiria kwa wiki wanatoa vipande vitatu. Umeona bwana? Ya, lakini hizi zingine za kizungu si kwa wiki vipande 10 mpaka 20. Umeona bwana? Na hela bei tunauza hiyo hiyo shilingi 1000. Kwa hiyo zina faida sana movie za kibongo.
Nataka uniambie ni changamoto gani katika hizi kazi unazozifanya ambayo wewe uliwahi kukutana nayo kwenye shughuli zako na hautaweza kuisahau?
Changamoto kwenye biashara. Changamoto ni kama hivyo, mambo mengi kama ulivyosema mwanzo kwamba anakiza watu sio hivi, unaweza kaja mtu akalipia hapa hivi na hivi, nimemwagizia mtoto tangu saa ngapi, unajua zile ya, yani hivyo yani.
Yaani ambayo wewe hautaisahau kwamba hii nitaihadisia hata nikizeeka.
Mna haijai kutokea kwa sababu labda sikai sana hapa, naacha sana vijana.
Ah, okay. Ukiachana na shughuli hii, ni shughuli gani nyingine wewe unafanya?
Mimi ni msanii comedian. Ya, na wengine.
Kuna chochote ulishawahi kupost?
Na post sema ndio hivyo, bado mambo kidogo, kuna mipango naika sawa. Ila tarudi tena hewani soon tu.
Baada ya kuwa ni comedian na vile vile unashiriki katika masuala ya kuuza filamu, ni una elimu gani na fani gani ambayo unaamini hii nikipiga tu mimi yule na mimi nakuwa katika wale ambao wanaendesha marenji?
Mimi naamini sana kwenye kipaji changu nilichokuwa nacho kwamba siku nikija kusema kweli naingia kwenye mambo ya uigizaji, nahisi naweza nikatoboa. Ila kwa kusema kwa elimu, kama kwa elimu hapana, mimi nimeishia form 4. Kwa hiyo
Hivi vitu vyote vilivyokuwa humo ofisini kwako gharama yake ni shilingi ngapi? Cost.
Yaani hizi kompyuta si na nini?
Vyote vyote.
Sio hela nyingi sana, inaweza kufika hata 700,000, 600,000.
Bwana, nataka nimuulize swali la kizushi, alafu tuje tukuulize wewe. Je, ingekuwa ndo wewe ungefanyaje? Naamini unaye mpenzi.
Yeah, na.
Ulishawahi kumfumania?
Hapana.
Ikitokea siku umemfumania, alafu uliyemfumania naye ni baba yako mdogo au mjomba wako, yani ismu ya baba yako au mama yako, na mwanamke unampenda kuliko chochote, utafanyaje?
Hapo hamna cha kufanya tena zaidi ya kuacha tu mambo yaende kama yalivyo, kwa sababu sikaamua mwenyewe kufanya kitu kama hicho.
Bwana, kama ingekuwa wewe linakukuta hili, mwanamke unayempenda na matarajio ya ndoto yako, unamkuta na mjomba wako ismu ya mama yako, unamkuta na baba yako ni baba yako mdogo ismu na baba yako mzazi, utafanya nini? Hilo ni swali lako wewe, naamini utakuja kunijibu kupitia hizo namba zilizokuwa hapo chini. Sehemu yetu ya maswali na maoni sisi tutapokea na tutalisoma moja kwa moja katika vipindi vinavyokuja. Hiki ni Kigogo cha Bucha kupitia Advance TV. Mimi ni Chief Maktaba. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri. Chao.
Advance TV. Kigogo cha Bucha.